E bana, mambo vipi? Mi naitwa Ivan Oneseven, King of Challenges Content, kipenzi cha waaminifu lakini kiboko ya wasaliti. Nipo na my brother, alinitafuta, ana jambo kubwa ambalo linamsibu kuhusiana na mapenzi yake na mpenzi wake ni kivuruge, aeleweki. Nikaona hili jambo lisibaki kwangu peke yangu, lakini atueleze na we mtazamaji wangu ujue nini kinamsibu brother. Brother, anakuaje?
Kama bro, Fresh bro.
Fresh. Unaitwa Nasibu.
Nasibu.
Ulinitafuta TikTok na ulisema kuna jambo kubwa ambalo linakusibu na linakusumbua sana kichwa na akili. Mweleze mtazamaji wangu kipi ambacho kinakusumbua kwa ufupi, tupe story ya kinachokusumbua.
Kiukweli mi niko na mpenzi wangu anaitwa Mariam. Kwa sasa amebadilika sana. Niko naye kwenye mahusiano kwa takribani kama sikosei ni mwaka mmoja hivi. So sasa hivi amebadilika sana yani. Naweza nikamtextia akawa anachelewa kunijibu, muda mwingine anani blue tick kabisa yani, ambao yani vitu anavyofanya ambavyo simuelewi kabisa da. I say brother, unajua kiukweli nampenda ila vitu anavyofanya ananichanganya sana I say. Maana napata habari kwa marafiki zangu, naambiwa kwamba anatoka na rafiki yangu, kitu ambacho siamini. Nahisi mimi ni rafiki yangu ule ndo nahisi yeye ndo anayemsumbua. So ndo hivyo kifupi, my brother.
Ni kwamba una mpenzi wako amebadilika na kusumbua, lakini kwa taarifa ulizopata anatoka na rafiki yako. Labda kitu gani ambacho kinakuthibitishia kwamba wao wanatoka, au ni story tu?
Mimi ni story tu ambazo naambiwa, ila bado sijathibitisha.
Wewe unaamini kwamba yeye anaweza katoka na jamaa au jamaa ndio itakuwa analeta usumbufu?
Kiukweli siamini, ila jamaa nahisi yeye ndo analeta usumbufu.
Kwa hiyo yani amebadilika kivipi? Yani labda tuelezee kidogo.
Ndio mwingine naweza nikamtext either asinijibu au nikampigia simu asipokee, afu nikimpigia utashangaa yani ananijibu zile short, yani kwamba kama nimemkosea, yani sielewi, yani kiufupi yani hivyo.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea, wakati mwingine vitu ambavyo vinapelekea watu kuchukua maamuzi magumu huwa ni hisia kali. Brother, huyo rafiki yako ni urafiki wenu upoje yani?
Yule ni mwanangu kabisa yani. Yaani mwanangu kindakindaki.
Anaitwa
Anaitwa B.O.B.
B.O.B.
Yeah.
Umeshawahi yeye kumuuliza kwamba bwana nasikia 1 2 3 na alikupa ushirikiano gani yani?
No. Sijawahi kumuuliza ila namwambiaga tu shemeji yako amebadilika sana siku hizi. Hivyo tu.
Yeye huaga anasemaje?
Yeah, ananiambia brother, ndo wanawake walivyo, endelea kupambana naye. So nashindwa kuelewa yani sijui shida nini.
Pole bwana. Sasa labda una vithibitisho vyovyote ambavyo vilionyesha labda au ulianza kuviona kwamba huyu amebadilika, labda na sisi tuvione?
Yeah, mimi before yesterday nilimtext nikamtumia voice note, yeah, kitu alichokuja kunijibu.
Basi tunaomba na sisi tusikie hizo voice note ili tuone Zuena alivyoanza shemeji yetu alivyoanza kubadilika. Anaitwa Mariam.
Mariam.
Samahani, nimeita Zuena, nimekumbuka ile nyimbo ile ya Zuena amebadilika sana ile. Unaweza sijui ukatusikilizisha mtazamaji, tunaenda kusikiliza voice note pale shemeji yetu alipoanza kubadilika kwa blaza yetu, na sisi tusikie bwana. Maisha yenyewe mafupi na makopakopa yote yameseviwa.
Tulia bro.
Najua unacheka hapo lakini huna furaha. Pole kaka, ndo maisha yalivyo. Hem, tusikilize. Kuanzia wapi?
Mimi hapo.
Hizi za juu nazo sio zake, tusikilize tu zote kaka.
It's okay. Iko sawa.
Umeniruhusu?
Sawa.
E bwana, tumeruhusiwa kusikiliza voice note hizi hapa, naenda kuzisikiliza.
Hi baby, I'm good. So I hope umeamka vizuri. So yesterday nimekupigia sana simu, so haujaokota, sijajua nini shida. I hope mzima.
Sawa, mimi niko poa tu. Niambie. Nilikuwa siokoti simu kwa sababu nilikuwa nimelala.
Sijui imekaa loki hapa, imeishia sema wakati simu amelala.
Saa 2
Kwa hiyo niliamua kuwahi kulala jana.
Loki na kaka. Bwana mtazamaji, Loki na kaka, ila zoezi litaisha.
Okay, sawa, uko wapi sasa hivi? Ah, asubuhi sasa hivi nimetoka kuamka sasa hivi, muda mrefu sana. Uko wapi?
Niko nyumbani tu.
Okay, naweza kuona.
Kwa leo sidhani kama tutaweza kuonana, nahisi kama ratiba zangu zinabana, nitakuwa busy sana.
Yes sana ise. Kama naweza ningekuona sasa hivi sawa, sema ratiba zako zinabana. So, unaweza kuona lini tena?
Ah, sawa, nashukuru, asante, ukawa na siku njema.
Unajua siku hizi bana, unajua mimi sikuelewi kabisa. Muda mwingine nakutext unaniblue tick, yani na muda mwingine yani nakupigia simu wote mara umelala. Yaani sikuelewi siku hizi vitu unavyonifanyia. Unajua siku hizi unajua mimi sikuelewi kabisa. Nikitumia message unijibu.
Kwani wewe ambacho ukielewi ni kitu gani? Ambacho ukielewi yani ni kipi? Kuto kupokea simu, maybe naweza nikawa niko mbali na simu, kuto kujibu meseji kama sina meseji. Bana, mimi nishakwambia siku njema, sitaki hata maugomvi sasa hivi.
Eh bana mtazamaji, mpaka hapo mimi nadhani inatosha. Hizi za chini tusizisikilize sana. Eh bwana, nimesikia. Labda kuna kitu labda ambacho kilipelekea mkafikia huko, labda mligombana vitu kama hivyo.
No, hamna, tujagombana, yani ni hivyo tu, yani ameanza kubadilika, yani sielewi shida nini.
Na wewe unampenda?
Ah, kwa kweli nampenda.
Yaani hujamuona mwingine yote zaidi yake.
Yeah.
Sasa wewe unahisi labda tufanye kitu gani ambacho kitasaidia kwanza? Lengo lako wewe kujua ukweli au?
Ndio.
Alafu ukishajua ukweli,
Nataka nijue ukweli kwanza. Haya mengine atafuatia.
Sawa, unahisi labda tufanye kitu gani ambacho kitatusaidia mimi na wewe kujua ukweli?
Maana mimi namuhisi ni yule rafiki yangu, I mean BOB. Si tumpigie au nitaka sawa.
Ah, rafiki yako BOB. Sasa tukimpigia tunamwambiaje?
Yeye ni designer wa nguo, sijui tumpigie. Sijajua, maana yeye ni designer wa nguo.
Sikia sasa, basi tufanye kitu kimoja. Mimi nimpigie huyo BOB, umeshaona? Nikishampigia BOB nimwambie kwamba nina shida ya nguo. Atakaposema kwamba nguo nini na nini, nitamforce aje mimi nilipo. Akishafika hapa tutaongea naye tujue ukweli. Hiyo vipi?
Iko sawa.
Iko poa? Yaani usiumie moyo sana, wanawake ndo alivyo bro.
Iko sawa.
Kwa hiyo muda mwingine ujikaze, au si?
Sawa bro.
Bwana mtazamaji, nampigia rafiki yake brother anaitwa BOB ambaye yeye ndo anaonekana kirusi kwenye uhusiano la brother hapa linayumba. Kimbunga kimeingia kwa ajili ya BOB. Kwa hiyo nampigia BOB afike, lakini tuongee naye tuone nini ambacho kitakuwa kinaendelea kati yake na shemeji yake mpaka anampelekea rafiki yake anakosa furaha. Kwenye line ya simu nampigia BOB. Unaweza ukataja namba yake?
Okay. 07, I mean 06
06 23.
23
Nampigia BOB rafiki yake na jamaa hapa.
Halo?
Halo, habari?
Salama. Naongea na nani?
Wa samani,
Ndio.
naitwa Jay.
Ndio, Jay.
Nafanya shughuli ya umodo. Sasa kuna rafiki yangu alinipa namba yako akaniambia wewe unahusika na uuzaji wa nguo.
Ya, ndio.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi hapa niko ofisini hapa.
Ofisi yako ipo maeneo gani?
Ofisi yangu ipo maeneo ya Mwenge hapa.
Ah, sasa sikia, mimi na event kesho alafu nahitaji mavazi. Sasa sijui inawezekana?
Ah, vyovyote wewe tu nielekeze na kuaje, tunafanya biashara bro.
Sasa sikia, mwili wangu kidogo na wasiwasi nao unaweza kukusumbua kwenye vipimo.
Ya.
Sasa sijui unaweza ukaja tuonane unicheki kabisa au nipime kabisa.
Oh, haina shida. Yote tunafanya, hata ukitaka na delivery pia vyote tunafanya.
Basi mimi niko hapa jengo fulani linaitwa Sky City.
Ndio.
Kwenye moja ya duka maarufu sana la simu hapa wanaita Shopify.
Ndio.
Nipo hapa ndani, basi njoo.
Ah, okay, yes. Nishapata. Ndio, nielekeze.
Ndio nipo hapa, nilikuja kubadilisha cover ya simu yangu.
Ah, okay, basi poa.
Kwa hiyo njoo hapa utanikuta mimi nakusubiri.
Ah, okay, basi poa. Nipe dakika ngapi basi kwa bolt nakuja.
Basi njoo na tape kabisa unipime basi tupate hivyo vipimo sahihi.
Ah, okay, poa.
Ah, poa poa, nakusubiri.
Ah, bari.
Bana mtazamaji, nimempigia rafiki yake na brother hapa BOB, amesema anakuja. Kwa hiyo mwanangu akifika, kikubwa wewe tulia. Tulia, acha mimi nitaongea naye. Sometimes yawezekana unamlaumu mtu kitu kumbe sio kweli. Yawezekana hata haya maneno ya watu sio kweli, au kama kuna ukweli basi kuna sababu, au kama kweli kibinadamu amemtamani shemeji yake mpaka amenani, tutaongea naye hapa, tutamsikia. Umenipata?
Sawa.
Umenipata?
Nakupata bro.
Mtazamaji, sisi tunamsubiri BOB afike hapa. Kwa hiyo kameramani utakata hapa, afa akifika BOB tutaendelea. Bana rafiki yake na brother hapa BOB anapiga. Ni kama Halo?
Oi, brother J.
Uko wapi?
Nimeshafika, nipo Sky City hapa nje.
Ingia ndani hapa, nani duka linaitwa Shopify, niko hapa ndani.
Ah, lipo kwa upande wa kushoto kulia.
Upande wa kulia huko, duka namba 2 upande wa kulia.
Okay.
Mimi hapa unaniona mimi.
Ah, ya, shakuona ya.
Ah, poa, hamna noma. Bana huyo ni rafiki yake na brother anasema anafika. Lengo ni kuwapatanisha watu, lakini kuondoa roho ya chuki, kwa sababu bana mapenzi yana hisia kali sana. Unaweza ukachukulia vitu vingi kawaida vikaja kuleta mambo makubwa sana. Mimi naitwa King 17. Brother anakuja, cameraman. Nizingatie kidogo, brother anakuja. Wewe kwa unatakiwa utulie, au sio? Tulia. Inakuwaje? Fresh. Karibu. Ah, mnajuana? Ah, karibu kaka, hamna shida. Nipo naye. Kwema, hamna tatizo, karibu. Ngoja nichukulie kiti kaka. Au sikia, hiki kiti mkeke hapa afu kituweke huko. Ehe, ili nywe weka huko sasa. Kaa hapa. Weka hapa. Mimi nikae hapa, au sio? Inakuwaje?
Kama vipi bro?
Hujapata shida yote ya usafiri?
Ah, hamna. Karibu tu Mwenge hapo.
Sawa, kwanza tunashoot video pale, unatakiwa utambue. Na tushuti kwa nia mbaya, tunashuti kwa nia njema tu. Lengo la mimi kukuambia kwamba ni designer wa mavazi ilikuwa tu ufike kwa uharaka ile eneo. Ila mimi sihitaji mavazi na wala mimi sio modo wala sihitaji mavazi yani. Nadhani mmenikuta hapa na mshikaji, unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni nani jamaa?
Ah, mwanangu sana wa familia.
Anaitwa?
Nasibu.
Sawa. Bwana Nasibu alinitafuta. Nataka unisikize kwa makini kwa sana na hata usichukulie negative. Ni lengo, ni nia kwenye kujenga, au sio? Nasibu alinitafuta. Na katika kunitafuta kwake alikuwa na malalamiko makubwa ambayo yanamsibu yeye. Sijui umenipata. Na leo tukapanga tukutane, na baada ya kukutana akanielezea vizuri yale malalamiko yake. Wewe umesema huyu mwanao rafiki yako, lakini katika sehemu ya malalamiko yake jina lako lipo, unajisikiaje?
Malalamiko yapi kwanza? Sababu mimi ni familia yangu, sijajua malalamiko yapi. Labda
Wewe una kitu chochote ambacho umemkosea mshikaji kwa miezi miwili hapa?
Hapana, sina. Au ndugu yangu Nasibu tuna shida yote?
Nasibu, hili jambo nafika miezi miwili au muda gani?
Ah, muda mrefu kidogo, so kama miezi 3 hivi kama sikosei.
Ila sasa hivi ndo limeota mizizi.
Sasa hivi ndo limekuwa kubwa sana.
Sawa. Bila shaka unamfahamu mpenzi wake jamaa hapa.
Ndio, shemu yangu Mariam.
Mariam unamfahamu?
Yeah, shemeji yangu.
Sawa. BOB bwana, ujue ukweli unamweka mtu huru sana duniani, si ndio? Wewe una ukaribu gani na Mariam?
Mariam for sure ni shemeji yangu na namheshimu pia.
Kaka, nakuomba tena. Mimi sio polisi, sio padre, sio shehe kwamba nitakushikisha Biblia au msahafu useme ukweli. Mimi ni mtengeneza content tu ambaye ninasaidia jamii kwenye upande wa mahusiano. Kuwa tu mkweli. Ukweli unamweka mtu huru. Unaweza kuongea leo uongo, kesho na kesho kutwa uongo wako ukakufunga, kwa sababu uongo ni mtamu.
Ila una muda mfupi wa kuishi. Ukweli ni mchungu, ila una muda mrefu wa kuishi. Umenielewa kaka?
Nakuelewa, nakuelewa.
Narudia tena swali langu. Una ukaribu gani na mpenzi wake jamaa hapa ambaye anaitwa Mariam na umesema unamfahamu?
Labda kwanza kabla sijajibu hilo swali, kwa sababu nimefika, ujue mimi huyu ni mwanangu na tunafahamiana tangu muda sasa, na Mariam ni shemeji yangu na namuheshimu kama shemeji yangu. Sasa nashindwa kuelewa kutakuwa kuna shida gani wakati mimi tupo peace tu na shemeji yangu na mwanangu anajua, kila siku tunaongea, tunashauriana, tuna nani ya, na kama kuna shida mbona mwanangu haja kuniambia Nasibu? What the problem bro?
Ngoja kwanza bro. Nasibu, unanipata?
Yeah.
Wewe una hisia gani negative na jamaa
Hisia zangu kwamba nahisi anatoka na mpenzi wangu Mariam.
ambaye anaitwa Brother? Nadhani umesikia vizuri bila shaka na masikio yako yamesikia, si ndio? Yaani hatupo hapa kwa ajili ya ugomvi wala hatupo kwa ajili ya kupishana, tupo hapa kwa ajili ya kujenga na sio kubomoa. Unamfahamu Mariam kivipi kaka?
Mariam mimi ni shemeji yangu.
Sikia kaka, sikia.
Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na Mariam. Mimi hakuna chochote kinachoendelea.
Hakuna? Una la kusema?
Sikia mwanangu, hapa tunaikana wazi, kuwa mkweli tu mwanangu. Wewe na Mariam kuna nini kinaendelea kati yenu bana? Unajua sielewi kabisa.
Sasa utuelewi kivipi ndugu yangu? Na kama kuna utofauti kwa nini usingeniambia tangu muda mpaka unakuja huku tunafikishana huku ndugu yangu?
Sikia kaka, hakuna utofauti. Yaani unajua kwenye haya maisha kila mtu ana namna yake ya kuexpress feelings zake. Sijui umenipata?
Labda okay, mimi nirahisishe. Wewe unahisi labda mimi kuna kitu gani ambacho labda wewe unadhani labda mimi ninachokifanya hakiendi sawa labda kwa
Mbona jamaa ameshaongea kwamba anahisi bila shaka wewe unatoka na mpenzi wake. Wewe ni jambo tu la wewe kuweka wazi. Ukiweka wazi inatujenga zaidi.
Ujue labda ngoja niongee kitu kimoja. Unajua mwanangu Nasibu, mimi nakuheshimu sana. Na nakuheshimu kwa sababu tumetoka mbali na tumepitia vipengele vingi pia vya maisha. Sasa singependa jambo dogo la mwanamke lije.
Kaka, ngoja kwanza kaka.
Nakuja kwa sababu shida ipo.
Shida gani?
Shida ipo. Unajua bwana, wanawake bwana. Sema ndio hivyo, mimi nashindwaga kukuchana mwanangu kwa sababu nahofia utakuja kuniona mimi mbaya hivyo, lakini yule bwana
Ngoja kwanza kabla hujaongea. Upo tayari aongee, si ndio kaka?
Niko sawa.
Uko tayari? Moyo wako yani upo lazi?
Sawa.
Kaka, ongea, mic hii hapa. Ongea, tupo live hapa.
Bwana, kwanza ndugu yangu Nasibu, samahani. Samahani sana kwa sababu sikukwambia kabla, lakini bwana shemeji sio mtu mzuri. Yani Mariam sio mtu mzuri, na nakwambia sio mtu mzuri kwa maana gani?
Ambaye shemeji gani?
Shemeji ananitaka.
Anakutaka.
Yeah.
Ila sio kwamba mpo kwenye mahusiano, yeye anakutaka.
Of course yeye ananitaka.
Hampo kwenye mahusiano.
Hatupo kwenye mahusiano, lakini
Ngoja kwa jamaa anataka kuongea.
Hamna kitu kama hicho bana, Mariam hawezi kufanya hivyo bana. Wewe bana ndio unamsumbua bana. Mimi namjua Mariam bana.
Kuthibitishia hicho, maana nilishajua na ndio maana nikawa na sita hata na kumwambia ndugu yangu kwa sababu ya hilo jambo. Najua ningemwambia kwa namna anavyompenda. Mimi namjua huyu mwanangu.
Angekuona bila shaka wewe mnafiki.
Ndio, najua hivyo. Na si umeona hapo wenyewe bado anakataa. Ila mimi sitaki niongee sana kwa sababu mimi ni mwanangu, nikiongea sana atakuja tutagombana. Mimi naomba nikuonyeshe.
Au una uthibitisho? Upo tayari kaka, toa uthibitisho. Yaani kama upo tayari sema ya, kama una wasiwasi moyo utauma sema no.
Niko tayari.
Uko tayari kabisa kutoka moyoni?
Ndio.
Pia brother, ili swala sijui ilikuwaje, japokuwa ilikuwa sijui inakuja kufanya issue gani, lakini tangu muda alikuwa anajifikiria nitakuja kumfikishiaje ili swala ndugu yangu katika namna ipi, maana yake ni rafiki yangu na
Sikia kaka, hayo mengine hamna shida.
Tuone huo uthibitisho, kwa sababu kama ungekuwa na nia ya huyu kumwambia, ungemwambia tangu siku ya kwanza. Kwani hilo jambo limechukua muda gani?
Muda kidogo, muda kidogo, sema ndo hivyo na namuepuka, lakini dakika za mwisho.
Nataka nikuulize swali moja la msingi kabla hujatuonyesha uthibitisho wako. Wewe umesha date na shemeji yako au bado hujadate naye anakutaka?
Hapana, sijadate naye.
Hamjawahi kuwa na mahusiano?
Yeah.
Sawa, uthibitisho utaongea. Mtazamaji, kuwa mpole. Niko hapa King, tunasikiliza nini kilikuwa kinaendelea kati ya brother na shemeji yake. Mwanzoni alikataa, baadaye akakubali nusu, sasa hivi amekubali mazima. Kwa hiyo tunataka tuone uthibitisho wake, ambapo anadai yeye alikuwa amtaki shemeji yake, ila shemeji yake ndo alikuwa anamtongoza yeye.
Unajua brother, nikwambie kitu. Unajua bwana, yule shemeji yangu tangu muda, tangu tu alivyoingia na mwanangu, na kama unakumbuka, kuna siku nilishai kwambia huyu dem vipi, unamuelewa? Akaniambia namuelewa sana, na ukaniambia unampenda kweli kweli. Na mimi ninavyokujua mwanangu, wewe ukipenda waga unapendaga kweli kweli.
Nionyeshe hivyo vithibitisho mzee, mbona maneno mengi.
Sasa hivi tuone uthibitisho, tusiwe na maneno mengi. Kivumbi leo. Ah, kumbe mwanangu Edi umefika. Edi iPhone yule pale mtazamaji. Ah, hizi hapa. Mtazamaji, tunasikiliza vithibitisho vya brother. Hizi ni voice note. Zoom kwanza kidogo cameraman watu waone. Hizi hapa ni voice note. Tuna zoom, tunasikiliza nini kilikuwa kinaendelea. Ni kweli wewe ulikuwa unatongozwa au tayari mahusiano yalikuwepo au namna gani?